Wangwana Rasco Sembo na D Danger,
Yeah.
Yeah.
au tuwaite sasa ndo nani, shetani na Mungu au
Eh,
Shetani na malaika.
wenyewe shetani na malaika?
Yeah.
Ah, shetani na malaika pale,
mm,
Yeah.
kwa sababu watu wanawapa majina mengi sana
Watu wanaweza wakatupa majina ambayo hata sisi hatujayahitaji, lakini as long as tukiona hivyo tunaona message imefika.
yeah, yeah. Mm,
Yeah.
yeah, yeah.
lakini ni shetani na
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 malaika.
malaika.
malaika kijana wangu huyu.
Kijana yetu huyu alizingua tu mwenyewe tamaa zake za kidunia, yamemkuta mambo huku.
Kijana wangu. Umeona bana, umeona bana.
Sasa kijana ni nani hapo?
Sasa
Kijana ni shetani, kijana ni malaika?
huyo hapa.
Huyu mzee lakini ni mzee ambaye ana utovu wa nidhamu, kwa hana heshima sasa hivi, haheshimiwi.
Wewe unajua sasa hivi duniani kinachoheshimika nini? Ni pesa. Wewe umeleta pesa.
Hoja leta jua.
Ah, wewe eh.
Mngeishije bila jua?
Kwani wewe si umejificha?
Mngeishije bila mvua?
Kwani kuna watu wanakujua? Si ndio wamekujua hapa kwenye kamera?
Lakini mimi ndo nafanya watu wanapumua.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Mimi ndo kila kitu.
Mimi ndo kila kitu.
Hapana, mimi ndo kila kitu.
Mimi ndo kila kitu. Sikiliza. Mimi nikihitaji na kumeza na wewe unabisha.
Ngoja mwisho wa dunia upo, utapata tabu sana. Siku ya mwisho una kazi.
Kijana, unajua nasikia wewe ni mkombozi. Sijui unakomboa nini, maana wengi wananiabudu. Duniani imeshika mimi. Watu hawalali, wanakesha klabu mpaka baa, kanisani hakuna watu ila guest zimejaa.
Karibu sana isee.
Ehe.
Naona siku hizi umeadimika.
Ehe.
Ungeanza na salamu na mbona hujabadilika? Usipende dunia na mambo yaliyomo, sawa na kufumba macho wakati unanuka mdomo.
Labda nikwambie ya dunia mengi nafanya, mi ndo nilifanya di Titanic kuzama. Angalia waumini wako mi nachowafanya, wanataka miujiza na wachungaji wao ni chama.
Hapana, ina maana uoni haya.
Ehe.
Nini maana uokovu kama wasingekuwepo wabaya?
Mm.
Vyombo vyote vyangu hata wewe upo kwenye maya. Utaniambia nini? Wewe si ulikuwa hapa mwimba kwaya?
Sasa nakupa taarifa, kama unaweza sitisha umwaka uishi kabla sijachukua mastaa 9. Mi ndo nafanya watu wanakufa kwa vita, pia nafanya washinde mtandaoni waache misa. Mm.
Mkuki haupigwi busu, hata mateso ya Ayubu si mimi ndo niliruhusu.
Mm-mm.
Wape magonjwa ila mimi nitawapa tiba, ila siku ya mwisho ipo motoni utapata shida.
Kwani wewe umeleta pesa kuvesha?
Hapana.
Wewe umejificha, kwani kuna mtu anakujua?
Hapana. Kwani wewe umeleta jua?
Hapana, hapana.
Je, mvua? Wewe ndo unayefanya watu wanapumua?
Kwani wewe umeleta pesa kuvesha?
Hapana.
Wewe umejificha, kwani kuna mtu anakujua?
Hapana. Kwani wewe umeleta jua?
Hapana, hapana,
Je, mvua? Wewe ndo unayefanya watu wanapumua?
hapana.
Hiyo ndio shetani na malaika. Hii ni bato ya shetani na malaika na tuko nao hapa
Yeah.
Tupo la.
kwa siku ya leo ndani ya 7 Media.
Yeah.
Yeah.
Bana, kwanza niwape big up kabla ya yote hatujayazungumza. Niwape big up sana kwa kuwa na idea kama hii.
Yeah, for real.
Idea hii imetoka wapi mpaka kuileta sasa mezani tunaweza kuwatafuta Rasco Sembo na D Danger kwamba mmefanya kitu fulani?
Mm. Mm.
Imeanzia wapi?
Mm. Kwanza tulikuwa tumeenda studio, kuna sehemu ambayo tuna rekodi sana kazi zetu kwa Clash. Umeona bana, tulikuwa tumeenda studio kurekodi goma letu lingine kabisa tofauti na hili. Lakini kipindi tumefika studio tukakuta studio iko busy. Kuna wasanii wanarekodi ndani. Kwa hiyo tukawa tumesikilizia nje na Dogo D, tukawa tunasubiri session yetu tuweze kuingia. Kwa hiyo kipindi tumekaa pale, mimi likaniingia wazo, Mungu na Shetani. Kwa sababu tulikuwa tumeenda kufanya project, pia hiyo project tulikuwa hatujapata jina. Umeona? Kwa hiyo mimi nikapata wazo, kwa tufanye ngoma Mungu na Shetani. Na nilikuwa na Dogo D pale pale, nikamwambia D, kuna wazo nimepata Mungu na Shetani vipi? Unasikiaje tufanye wewe Mungu au mimi niwe Mungu au wewe Shetani au vipi? Wewe unaonaje? D naye akasema bonge moja la idea, idea kali. Kwa hiyo tukagawana pale. Kwa hiyo sasa wewe Shetani. Sasa mchongo ukawepo kwamba wewe ndio Shetani, mimi ndio Shetani, wewe ndio Shetani. Hapana, mimi sitaki Shetani. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tukaona kutokana na sauti zetu sisi, tukasema Dogo D anafaa kuwa katika upande wa Mwenyezi Mungu au malaika, lakini mimi pia kutokana na sauti yangu nafaa kuwa shetani kwa sababu na sauti ya mamlaka fulani, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema okay, basi tuanze kuchora. Kwa kipindi tunasubiri session iishe studio, sisi tukaanza kuchora. Mwisho wa siku session inaisha, sisi tuna verse moja tayari na chorus. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo tayari tuna idea ya beat. Umeona? Kwa hiyo tulivyoingia studio tukamwasilishia wazo letu producer. Producer naye kidogo akawa na sita kwamba hii idea imekuwaje yani, unajua kwamba hapana tusifanye kitu. Tukamwambia wewe tupigie beat, tusikilize sisi, tukupe sisi ambacho tunakihitaji. Kweli akatupa beat ambayo tulikuwa tunahitaji, tuka flow, tumemaliza, tumechapa chorus, tukaandika na verse ya pili pale pale tukamaliza. Ye mwenyewe akasikiliza akasema ya kitu kizuri. Lakini sasa kuna unajua studio wanaingiaga watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wale watu wakasema hii idea hapana. Kwa nini yani imekaa kiimani zaidi? Yani imegusa sana sehemu ambazo nyeti sana, unajua.
Yeah.
Lakini tukasema hapana. Kwa hiyo nikaenda tena, tukaenda maskani, tukawa tunasikilizisha pia hata washikaji zetu, wakasema hapana.
Hii idea hapana. Kwa hiyo kiukweli ngoma ilipingwa sana kiasi kwamba hata sisi tukaamua kwanza tuiache, tutoe madude mengine. Kwa hiyo hii ngoma imekaa ndani miaka mitatu.
Do
Miaka mitatu au minne, yeah.
usiniambie.
Yeah. Ya muda kidogo.
Na imekaa miaka 3 kwa sababu tu ya maoni ya watu.
Ya watu, yes.
Ya watu, yeah.
Yani hata sisi wenyewe kwa sababu kuna muda hata mimi mwenyewe ngoma nilikuwa naisikiliza. Yaani mwenyewe najiona kabisa kwamba hapana, hii ngoma niachane nayo tu, unajua. Yaani mimi mwenyewe nikisikiliza, hata Dogo D nikimsikilizisha.
Yeah, for real.
Sasa Dogo D naye alikuwa anasema hapana, lakini hii ngoma kali. Unajua idea kali. Mimi namwambia idea kali, lakini tunaipelekaje kwa watu kama watu wetu tu wa karibu wenyewe wamelikataa, unajua. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatuambia tubadilishe mistari, tubadilishe mistari. Dogo D sana sana kwenye verse yake akawa anamwambia bana badilisha, Mungu hawezi kuongea hivi bana, unajua. Kwa hiyo Dogo D kuna baadhi pia mistari alirekebisha, lakini kiukweli ni talented. Kwa hiyo akawa anabadilisha katika ule uelevu zaidi. Na mimi nikisikiza kweli D umebadilisha hiki, na mimi nasema kweli noma, unajua. Kwa hiyo kazi ilifanyika kwa pamoja na lengo ilikuwa ni kuleta ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema ni Mungu.
Yeah, man.
Yaani kaamua kwamba hii kitu kitoke tu kwa sababu tumekaa nayo muda mrefu.
Yeah, kitoke kifikia watu. Yeah.
Imagine miaka yote hiyo nataka kuniambia kwamba mifungo ya Ramadhani haikuwepo au kwa lazima haijapita, ilikuwepo, lakini sisi wenyewe tumejikuta tu tunapenda tuachie na tutoe, na tumetoa tu ile kwamba kimasiara kwamba ngoja tutoe tusikilizie kwanza watu watasema nini.
Tumetoa, yeah.
Kwa hiyo tukaanza na audio. Tulipotoa audio watu wengine wakapenda idea, wengine hawakupenda, ilikuwa na ukubwa kiivo. Lakini kuna kitu kaniambia okay. Na nilikuwa na director anaitwa Black Tiger. Akiniambia kwa nini kitu tusifanye AI? Kwa sababu tulifanya video ya kwanza ya kitaa kitaa. Video ilikuwa so noma. Yaani haikuwa ina uhalisia. Japokuwa sisi tuliita lyrics, lakini ilikuwa haina ule uhalisia wenyewe. Kwa watu wengi wakawa wanatumia sana message, oh bana ngoma kali audio lakini video hamjaitendea haki.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya nikaishusha ile video.
Ndio.
Nilivyoishusha ile video, yule Black Tiger ni mkali sana wa AI. Akasema mimi naweza kuchapa AI.
Ndio.
Kwa hiyo tufanyeje? Tuingie mfukoni, tutoe hela, tununue credit, tukishanunua credit tuanze kufanya hii kazi. Mimi nikawa naona AI kweli itafanya hii kitu najua. Akaniambia bana hapo kwanza tutie 500,000. Nikamwambia 500,000 kwenye AI wakati mimi mwenyewe nasikia AI ni bei nafuu, unajua. Akaambia kama vipi twende wote tuka
Hebu ngoja kabla tujaelezea sasa hiyo jinsi video ambavyo ilivyofanyika. Sasa wazo la kuamua tunaitoa hii baada ya kuwa mmeshakuwa na wasiwasi kabla ya hapo, si ndio? Nani akasukuma kwamba sasa hii tuitoe?
Huyu hapa.
Ilikuwaje D ukaona kwamba ili zigo inabidi, ulifikiria nini kabla ya hapo kwamba inabidi litoke?
Okay. Kwanza nafikiri si ni watu ambao tuna record sana sasa Rasco. Rasco ana ngoma nyingi sana. Mojawapo ya ngoma zake kali naweza kusema ilikuwepo hii, mimi naisikiliza sana na naikubali. Sio kwa sababu nipo mimi, lakini kwa sababu nilikuwa naamini pia anahitajika apate kitu ambacho kitamfanya yeye, yani kitamtofautisha kati ya maji na mafuta. Yani hata wakubwa wenyewe waone ehe, mbona noma. Kwa hiyo mimi huwa ni mtu ambaye huwa siogopi sana kukutana na comment za tofauti kipindi ambacho nafanya ubunifu aina yoyote. Kwa hiyo niliamini idea yetu ni ngumu sana ukisikiliza, kwa sababu kila mtu atakuwa na maoni yake. Lakini pia kama mtu ambaye anajua nini maana ya sanaa lazima atatu appreciate kwa sababu tumewaza nje ya box. Kwa hiyo nilikuwaga kila siku namwambia tukipata time tuliachie lile, lakini kwa nini sasa hivi nika insist sana? Kwa sababu huu ni mwaka wa hip hop, yani tumefungua mwaka ki hip hop sana.
Yeah.
Umeelewa? Tumeanza kuchana kwenye Maznas Ring kule. Maklip ya kuchana pia yanaondoka. Sembo mwenyewe alikuwa na libongo hip hop kule limeondoka, umeona? Kwa hiyo nikamwambia tuachie dude la hip hop. Ana madude mengi sana by the way. Kupinduka huko ana madude mengi yamepinduka, lakini nikamwambia tuachie dude la hip hop hiki kipindi ambacho watu wanasubiria Ramadhani iishe, wale dude fulani la hip hop.
Yeah.
Lakini sasa ikawa dude gani ndio ilikuwa shida. Lakini mimi nililichagua hili kwa sababu niliamini kwanza current time tulionayo ni muda ambao watu wengi wameendekeza starehe mbele kuliko hata kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo angalau tukiwaletea kitu ambacho kinaweza kikafanya wao wakaanza kuhoji. Ndio maana sisi tunafurahi tukiona mtu anahoji, kwani shetani ndo ameleta pesa?
Kwenye ma comment, yeah.
Umeelewa? Kwa sababu sisi tunafanya tunakurudisha wewe kwenye vitabu vya dini, wewe ndo ukafungue huko ya Kaisari mwachie Kaisari, sijui pale Mwenyezi Mungu anatupatia sisi baraka zetu kwa sababu anaamini kwamba ni vijana ambao tumetumia sanaa yetu kukurudisha wewe angalau kwenye kitabu hata kama ni kurasa moja. Kwa hiyo niliamini kwamba tukipeleka wenda itafanya vizuri, japokuwa mapokezi mimi sikuyaona kama ambavyo yamekuwa.
Yeah.
Lakini si huwa tunafanya tu tupate kitu kizuri.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mapokezi yamezidi.
Na mwanzoni ujue, mwanzoni tulivyotoa hii audio nikamwambia dia hapana, hapa tumezingua. Kwa sababu kwanza Goma alikuwa na ile ukubwa ule, umeona bana. Lakini ilivyochapwa na AI tukaleta uhalisia. Nashukuru sana Watanzania na media kiukweli, walisupport.
Sawa. Ukamfikishia Kafikishia wazo Black Tiger akatoa wazo kwamba inabidi tuichape katika mfumo. Idea ya kutengeneza katika video ya AI ilitoka kwake yeye au ilitoka kwenu nyinyi?
Kwangu mimi.
Aha.
Kwangu mimi, na nikamshirikisha pia Dogo D, bana Dogo D ile dude bana tunapiga AI. Ile ambayo tumepiga YouTube lile limetufedhehesha kiukweli. Kwa hiyo nikamwambia D bana hii dude linapigwa AI na sasa hivi tayari ishaanza kutengenezwa AI.
Yeah.
Mimi nafikiri Dogo D alikuwa maskani kwa sababu yeye anapokaa na mimi napokaa sio mbali sana. Kwa hiyo Black Tiger yeye akatutengenezea kama sample. Nikatia ile 500,000 akatengeneza kama sample. Imagine. Yaani nimetia ile 500,000 ili kuona ile sample kwamba itakuwaje.
Ndio.
Akatumia picha ya Dogo D, akatumia na picha yangu. Alivyonionyesha akasema wow. Hiki ndo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Imagine nimepiga 500,000 ili nipate sample tu.
Du.
Umeshanielewa? Kwa hiyo baada ya kunipa ile tu nikamtumia na Dogo D, Dogo D na akasema bana hapana, hii tutumie AI.
No.
Unajua? Kwa hiyo kikweli Black Tiger alikuwa ni mtu ambaye kikweli ni creativity, ni mzuri sana kwenye kucheza na AI. Baada ya hapo nikamwambia sasa tuingie rasmi mzigoni. Nini unakitaka director? Unajua? Bana mimi nataka tutie kwanza milioni tuangalie credit, kwa sababu yeye kwa uzoefu wake aliniambia tutie $2,000. Lakini mimi nikamwambia hapana, hela nyingi sana. Akamwambia okay, kama ni nyingi basi tutie kidogo kidogo, tutakapokuwa tunaishia tunaendelea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mimi nikamjulisha Dogo D, bana hii kitu tunapiga AI. Kwa hiyo sasa hivi tusikilize, baada ya muda kadhaa nafikiri mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo nilivyoanza kutia ile hela, tunaanza kununua credit nini, naona kabisa kitu ambacho tunakitaka mimi kinaonekana. Sasa tatizo likawa lina kwenye kutoa hela. Yaani kwamba ili uweze kupata yale manyoka nyoka unayoyataka wewe, upate jehanamu lile moto na nini, unataka hela uweke ndio ununue kitu ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa kwangu mimi inanipa changamoto kwenye upande wa hela, lakini kwa sababu nahitaji hiki kitu kifanyike hivi, nikaa natia hela. Natia hela kweli napata kile ninachokitaka. Sometimes picha mfano ya Dogo D alitoka mbabu kabisa mzee na tushatia hela tayari. Kwa hiyo ikabidi tena tufute hiyo na tayari tushanunua, ikabidi tununue tena ili tuweze kupata uhalisia wa sura yake yeye.
Du.
Umeona bana? Na mimi kwenye video zangu pia ambazo unaona niko kama Freemason, hiyo ni sura yangu, ukiangalia kabisa ni sembo kabisa.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kuipata ile sura sio kawaida kaka. Ndio maana unakuta kuna AI zingine hata za hapa Bongo, unakuta mtu ni yeye kweli, unamuona yule ni pale ni yeye, lakini ukiangalia picha zingine sio yeye.
Yeah.
Kwa sababu sometimes mimi siwezi kuwalaumu, labda credit ilikata au hela ilikata, labda director anaongea na wewe kwamba hii video labda nipe labda 500,000 nitakutengenezea AI nzuri. Wewe ukija kuniletea hiyo AI, mimi kama naona hujaniridhisha uso wangu sio mimi, lazima tugombane. Kwa hiyo hii pia inaweza ikachangia pia kugombana kwa msanii na director kwenye AI, yani kama una uelewa huo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kesha asubuhi, mchana, jioni, yani hatulali. Tunapambana, yani mpaka tunalala saa 10 alfajiri, tunalala kidogo saa 1 tushaamka ili tuweze kupata kile kitu ambacho tunakitaka. Na mimi nilikuwa nataka afanye huku nikiwa naona, unajua, kwa sababu nilikuwa pia siamini. Kwa sababu mtu ananiambia bana, ile hela tumetia 200,000 jana imeisha. Na imeisha, hamna kitu kilichofanyika kikubwa, unajua. Kwa hiyo ikawa kidogo inanipa challenge, umeelewa, inanipa changamoto, lakini mwisho wa siku kila ambacho nilikuwa nakihitaji mimi kikapatikana na tukapata bonge moja la video. Kama unavyoona humo kuna manyoka nyoka, kuna mavazi ya Freemason, kuna uhalisia Dogo D mawinguni na nini, unajua goma lenyewe la moto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kiukweli mimi nishukuru tu timu yangu nzima na nishukuru watu wote walio support, lakini pia lengo ni kuleta ujumbe.
Garden pia imekaa vizuri sana. Kwa maana hiyo, unajua ukizungumzia swala la AI kwa mtu mwingine, kwa mfano hata mimi mafikirio yangu nikahisi kwamba ni kitu simple ambacho pia hakina, huenda hakina gharama kubwa kama kushoot video ya kawaida.
Tena naweza kusema hii tena naweza kusema hii video ni bora ushoot video ya kawaida kuliko hii. Hii kitu inatia stress. Unaweza kugombana pia na director.
Kwa nini?
Kwa sababu unaweza ukawa director amekwambia bana nipe 300,000 ninunue credit. Ukampa ile 300,000, kumbe yeye kule ikaenda ikambana, alichokinunua kikawa kijaja kila anachokitaka yeye. Kwa hiyo anataka kitu kingine, inabidi tena atie 300,000. Ushanielewa?
Kwa ni bahati nasibu pia.
Hiyo ndo ile mpaka video yangu imekuja kula mpaka milioni 5, ndo hicho kitu kilichotokea. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza ukawa unamwamini director ndio akakwambia hii video ya AI nitakutengenezea labda kwa milioni. Lakini kumbe ile milioni akawa hata mpaka akatumia na hela yake nyingine kwa ajili ya kuaminisha wewe. Kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi wasanii. Mimi nikishakulipa mimi nataka kazi.
Umeona? Kwa hiyo sometimes AI watu wasichukulie kwamba eti kwa sababu ni free, unajua, au kwa sababu si nini. Of course kuna vile vitu ambavyo unaweza ukafanya AI ikaonekana ya kawaida, yani unajua ukaifanya ndio ukapata picha na nini, lakini kwa hii ambayo tumefanya sisi ya kwetu ambayo tulikuwa tunataka uhalisia zaidi, kaka, tumeumia.
Yeah.
Lakini pia Mwenyezi Mungu alikuwa na sisi, ametusimamia vizuri, mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo watu wasichukulie simple sana AI. Yaani mimi natamani hata ningesema labda tushuti hata video ya kawaida tusingeweza pata kitu kama hichi. Tungesema twende mtaani tushuti, tufanye, kwa sababu tulikuwa tushashuti video tayari na ipo.
Ndio.
Lakini haikuwa noma. Yaani ilikuwa ya kawaida sana. Umeona bana? Lakini tulikuwa tunataka uhalisia ule kwamba bana huyu hapa malaika, huyu Mwenyezi Mungu. Bana huyu shetani. Sasa tunafanyeje? Watu tangia tunakuwa tumetengeneza picha ya shetani ni mtu wa aina gani.
Yeah.
Tunaona mitandaoni, tunaona kwa sababu sisi wenyewe ni watu. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaona mitandaoni shetani yuko hivi, ana mapembe, shetani ana nini, anakuwa na manyoka nyoka na nini. Kwa hiyo tunamtaka shetani huyo. Tumekuwa katika maisha ambayo tumeona Mwenyezi Mungu labda malaika yukoje, tunaaminishwa kwamba huyu ndo Yesu, huyu ndo, unajua. Kwa hiyo tumekuwa tukiamini malaika anaonekana vipi. Kwa hiyo Dogo D sasa anaonekana malaika, anatakiwa akae mawinguni, awe na nguo nyeupe, awe na nini, awe ni mtu mwema hivi na hivi, unajua. Ndio maana unakuta yeye script zake yeye kapiga yuko mawinguni tu. Ushaelewa? Kwa sababu sasa malaika unakuwaje duniani? Unaelewa? Kwa hiyo kidogo kijana wangu alipata seti
Kuna yale maneno kwamba kila mtu anakuwa na malaika wake.
Kidogo kijana wangu alipata seti ndogo kwa sababu yeye seti yake ilikuwa inamruhusu akae mawinguni tu.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa na uwezo hata kukaa kwenye gari, kukaa kwenye
Katamba.
Yeah, popote, yeah.
yani naweza kutamba. Ndio maana mashoti yangu ni mengi sana. Umeona bana? Na kuna comment nakutana nazo, ah mwanangu wewe Freemason, kwa sababu watu wameniona hivi. Ah mwanangu wewe kweli utakuwa mtu mbaya. Jamani, hii ni sanaa na huu ni ujumbe tu. Umeona bana? Tunawasilisha, tumewaletea kitu kizuri, na katika mwezi huu wa Ramadhani na Kwaresma tumeweza kuja na kitu kama hichi hapa. Kwa naomba tukisapoti ili tuweze kueneza ujumbe katika familia yetu.
Na hiyo image ya kwamba malaika au kama Mungu ni mweupe, mara nyingi huwa tumezoeshwa hivyo na ile dhana ambayo huwa inaonekana kama anayekuwa mtu mbadi anakuwa kama mweusi.
Mweusi.
Unaweza ukajiachia jiachie tu hapo Young Dee bila wasiwasi, umeona anakuwa kama mtu mweusi.
Yeah. Yeah.
Lakini tukirudi pia katika simulizi za kale, ukienda pale kwa mfano kama Egypt ambayo ni Misri, utakutana nyoka alikuwa anatumika katika mtazamo tofauti kabisa na sasa hivi ambavyo unazungumzika au inapopekewa image ya shetani, umeona, au ya kitu kibaya, lakini ilikuwa ni kitu kizuri katika ancient Egypt au ancient Kemet, umeona. Kwa hiyo kuna haya mabadiliko ya sasa hivi, na vile vile pia hata kumtizama mfano wa malaika au mfano wa utakatifu kuweka katika weupe.
Ndio.
Ndio haya mambo tunaona kwamba Putin akatoa video majuzi kati akasema kwamba nitawatolea image za Yesu akiwa ni mweusi, umeona.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mengi sana juu ya hayo, na hata
Yeah.
Yeah, kweli.
miungu mbalimbali ambao walikuwa wanafahamika hapo zamani pia wako katika image ya weusi. Hata ukienda pale India unaweza ukakutana na ambayo ina image za watu weusi. Anyway, ni sasa hivi video yenu imeingia hadi katika trending,
Yeah. Yeah.
Yeah.
kwa muda imekuwepo hapo katika trending na video ya hip hop.
Yeah.
Kumbukumbu zenu, kuna wimbo gani wa hip hop ambao umeshaufanya nyinyi ukaingia katika trending?
Sasa hapa tungejibu kama malaika na shetani.
Kiukweli sasa
Unajua si duniani wageni. Huyu ndo mwenzangu duniani kaka.
Haya, mwana dunia.
Kwa mimi malaika sijai kuingia trending wimbo wangu. Lakini unajua ndo nimeanza anza na mimi kuchana sasa hivi.
Mwana sheti kama sheti.
Kwa hiyo sijajua shetani kwenye kuchana chana huko.
Ndio maana nilikwambia huku pawezi.
Huko sipawezi, shaza trending za mbinguni huko.
Yaani
Huko wamenileta duniani, lakini by the way, seriously umekuwa wimbo wetu bora.
karibu kijana nimemleta duniani kaingia trending.
Kwangu mimi ni wimbo wangu wa
Aha.
Yani sasa nataka niulize huko vipi mawinguni mnaingiaga trending?
pili. Oh yes. Huko tuko sawa. Huko tunasifu na kuabudu, ni safi sana.
Sasa huku ngoja nikwambie kitu kimoja. Huku ukiwa na mawazo pombe inakuliwaza. Huku ukiwa una shida ya chochote unachokitaka kwa wakati wowote.
Sasa huku si ndo wanaokula nauli, lakini si ni huku.
Sasa hao ndo wazuri.
Angalia huku, uliona watu wanapita pita huko wanachukua chukua matunda huko, hao hapo huko.
Hao ndo wazuri. Nataka nikwambie, unaona watu wanapambana, wanafanya, wanatafuta pesa. Hizo pesa za kwangu mimi.
Za kwako.
Hizo pesa zote za kwangu mimi.
Ya Kaisari, lakini tunamwachia Kaisari, si unaelewa?
Sasa wewe
Ya Mungu anapewa Mungu, alafu binadamu anaishi kwa neno, sio kwa mkate.
Umeona sasa huyu kijana?
Haya.
Twende sawa, lakini by the way ndio wimbo wetu wa kwanza kuingia trend.
Sija huu ndo wimbo wetu bana wa kwanza.
Tusiwe waongo. Yeah.
Imekuwaje? Kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi ambayo yanasemekana kuhusiana na hip hop kwamba hip hop haifanyi vizuri. Lakini huwa mimi wakati mwingine ninapingana na hizi tathmini za watu wengine kwa sababu ninaona bado watu wa hip hop wanakuwa na moyo na wanaendelea kufanya, ikiwa ni pamoja hata na kuuza album zao.
Yeah.
Ninaona wasanii mbalimbali au harakati mbalimbali zinaendelea hapo. Kiujumla, mkiwa kama wasanii wa hip hop mmeingiza wimbo huu ambao umeingia paka katika trending, si ndio? Mnaweza mkaizungumziaje hali halisi ya hip hop na hiki kitu ambacho mmekifanya mpaka sasa hivi?
Mi niseme tu hiki ni kilio, sio shangwe. Maana watu wengine wanaweza kawa wanafurahia. Hiki ni kilio kwa rappers. Umeona bana? Sasa hivi wajiandae. Na sasa hivi sisi tuna change hii game. Tunataka content.
Okay.
Na najua hii ngoma pia watu wameisupport kwa sababu ya content. Na ndio kitu always waga nakizungumza mimi kwenye muziki wangu wa hip hop. Tunahitaji ngoma zenye content. Usisifie ghetto lako, usisifie demu wako, usisifie meno yako kwa sababu wewe tayari watu ndio washakupa sikio. No. Tunahitaji muziki ambao una content, utaelimisha, utafundisha. Ukiangalia hii ngoma hata mtoto mdogo unaweza ukakaa naye. Hata akikariri hayo maneno atajua kwamba hapa huyu Mungu shetani, shetani mtu mbaya, huyu mtu mzuri. Yaani atajua tu kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme tu kwamba tumekuja kukarabati au kurekebisha pala ambapo waliacha pengo au waliharibu. Tumekuja kupaweka sawa sisi.
Yeah. Nafikiri mimi pia niongezea hapo kwamba hip hop haijawahi kufa yani.
Yeah.
Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya mitazamo inatengenezwa kuonyesha hip hop imekufa kwa sababu watu wapya hawapewi attention.
Yeah.
Imagine kama dude letu hili Vanilla, nimeona ameposti kaka yetu Vanilla na ni mwimbaji Dulla Makabila akatia mpaka comment, lakini kuna mabrother wa hip hop hatujaona wamefanya chochote.
Ameposti. Dulla Makabila ka comment.
Shout out kwa Maarifa, Big Sinka, Azma, one of the best pia wameonyesha love kabisa.
Amna. Yeah, Maarifa, yes, ka posti na kupost kabisa. Azma Mponda pia.
Lakini imagine kuna mabrother wana followers milioni, anaona akishare na sisi watu basi 300,000, anaona kama tupungukiwa kitu.
Au anaona akionyesha love kwamba hii kitu kimefanyika, lakini ukikutana naye hivi hivi, mmeonana hivi, anakuambia mwanangu, goma lako kali sana, hii idea yako kali sana.
Yes. Yeah. Wanaona ila hawasemi.
Lakini sasa kumbe wanaona, lakini ile kutoka hadharani kuongea ni ngumu sana.
Yes. Yeah. Kusema. Yeah. Kwa sababu mimi, kwa mfano mimi huwezi kuniambia leo nikakutana na brother akaniambia, "Ah, Denjo wewe mkali." Sasa mimi mkali kila siku najua mimi mkali. Rasco ni mkali. Huwezi kumwambia Rasco ameachia wimbo mkali wakati kila siku ndo kazi yake kuachia wimbo mkali.
Yeah.
Lakini kuna watu hawamjui Rasco, inabidi wamjue kupitia wewe.
Yeah. Wewe, yeah.
Kuna watu hawajawahi kumwamini Rasco, inabidi waaminishe kupitia wewe. Kwa sababu wewe ukituambia tu kila siku tunapokutana personal mimi mkali, hainisaidii kukua.
Yeah.
Ndio maana mwisho wa siku wakubwa wanakuwa wale wale.
Wale wale, yeah.
Inaonekana game ya hip hop haikui kwa sababu magoma kama haya ni magoma ambayo yangepewa nafasi na wakubwa wale wote wakayapigia kelele.
Yeah.
Nafikiri tungeongelea wonders kubwa.
Yeah.
Au wao basi wanatamani tu, basi wao tungewapa ili dude. Sasa hivi tungekuwa tunaongea vitu vingine kwa sababu hawa appreciate.
Yaani sasa hivi lingekuwa la kwao, yaani lingekuwa ile dude ni la kwao.
Kuna watu wanatamani hata lingekuwa la kwao sasa hivi.
Sasa hivi kuna comment niliona nikasikia kuna crew moja hivi inaitwa nanili, kuna kikosi fulani hivi, kuna kikosi kinatamani hii ngoma ingekuwa ya kwao, lakini sasa ni kwamba uwezo umeisha.
Kuna kikosi kinatamani kingekuwa kina hii ngoma. Ingekuwa ya kwao.
Sasa hivi wamezeeka, umeona?
Kwa hiyo kikubwa mablaza waelewe tu uwezo umeisha.
Mablaza kufikiria kwao kumekuwa mdogo sana,
Veteran.
New generation na maneno.
umeona? Umeona bana? Kwa hiyo kwanza sisi watu wajue sisi sio kikosi. Umeona bana? Sisi ni solo artist.
Ndio.
Kwa hiyo sasa imagine kikosi kinataka pia kubattle na sisi.
Yeah, hapana, wanatukosea.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi sawa bana, mtu asijaribu battle na sisi. Kwa sababu sisi hatufanyi kwa ajili ya kushindana na mtu.
Yeah.
Ogopa mtu ambaye anafanya kwa ajili ya kutaka kushindana na mtaa wake tu, yani mtaa ndo ashindane nao. Alafu wewe unataka kushindana na mimi.
Yeah.
Yani imagine mtu anataka yeye kupigana na mimi. Alafu mimi sitaki kupigana naye, nataka nipigane na mtaa. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtaa utanitetea.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi hatufanyi kwa ajili ya kushindana na mtu au kumuonyesha mtu kwamba mimi mkali kuliko wewe, hapana. Ila tunafanya kutengeneza muziki wetu wa hip hop kukua na kuleta content ambazo ni nzuri kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na nimegundua kitu kimoja, jamii ilikuwa imemisi sana muziki wenye content nzuri kama huo. Mabrother walikuwa wanachapaga content kipindi cha nyuma, sijui ikawaje. Wengine wakapata wazungu wakazamia huko, wengine wakachanganywa na vitu vya kilevilevi. Sasa hivi ukikutana nao mtaani hawaeleweki. Wengine ukimuuliza brother ilikuwaje, anakuambia mdogo wangu game gumu. Hamna game gumu. Umeona bana?
Ule unapata mzungu jamani na
Na ndio wanaosababisha mpaka muziki wa hip hop uonekane haulipi au muziki wa hip hop uonekane wa kimieyusho. Lakini muziki wa hip hop kaka ni noma.
Nakwambia mimi ni noma.
Sasa unapata mzungu ni Yankila au?
Mimi sijataja mtu.
Hapo wote wa Mwanza nyie.
Kwani mimi hapa nimemtaja nani?
Hapana, anayejihisi ni yeye, lakini sisi hatujataja mtu.
Atakaye jihisi ndio yeye. Mimi sijamtaja mtu.
Au sio? Sawa. Sasa mimi nimefurahishwa sana na hiki kitu mnachokifanya na nafurahi kuona hip hop inaendelea katika kiwango kama hiki na mnavyoibeba na kupata mapokeo, kwa sababu pia kupata comment nzuri nzuri kutoka kwa watu na wanasifia idea, wanasifia hadi video jinsi ilivyofanyika.
Yeah.
Na nimpe pia big up ambaye ametengeneza hii video kwa sababu amefanya kitu ambacho watu pia wamekipenda.
Yeah.
Yeah.
Kwa big up pia ziende kwake, big up ziende kwenu ninyi ambao mmeifikisha paka hapa ilipo.
Yeah.
Yeah.
Kuna hili swala ambalo nimeona Azma anazungumzia kuanzisha Hip Hop Awards kwa ajili ya Africa Hip Hop Awards. Mkiwa kama wasanii wa hip hop ambao mnafanya hip hop, kuona kama kuna mtu amefikiria kufanya kitu kama hiki, ina maana gani kwenu nyinyi ambao mnafanya huu muziki? Kwa sababu award ni kitu ambacho pia huwa kinampandisha msanii kwa namna moja ama nyingine. Kwa wazo kama hili la kufanya Hip Hop Awards, mmelipokea vipi mkiwa kama wana hip hop?
Kwanza kipindi kikao kinafanyika, mimi nilikuwa mmoja kati ya wasanii ambao nilishiriki. Naweza kusema nishukuru sana Aznas kwa kunialika na kuniamini na kunisupport pia, ni moja wapo ya support na kushiriki moja wapo ya dude la hip hop ambalo amezitoa. Naweza kusema nilipata kwanza mimi mwenyewe elimu kubwa baada ya kusikiliza. Mimi always huwaga napigania sana mziki wa hip hop. Na kuna mstari wangu unasema kwamba na sina shida na tuzo, mitaa yangu inanitosha. Kama rap nishaichumbia tena nishaipelekea posa wayangosha, kwani kuna makosa kwenye vyama vyenu vya marapa feki mkinikosa. Huo mstari wangu mimi ulikuwa na maana kubwa sana kwamba sina shida na tuzo ila mitaa yangu inanitosha, kwa sababu ilifika time nikakata tamaa na tuzo. Yaani nikakata tamaa kabisa kusema kwamba mimi pia si haina haja ya kushiriki kwenye tuzo, kwa sababu sasa kama nashiriki kwenye tuzo wanapata watu wale wale kila siku, sio kitu kizuri, kwa sababu lengo la tuzo ni kukuza vipaji na kuinua vipaji vipya, si ndio? Na kuheshimisha mtu. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri lakini hatuwapi heshima yao, umeona bana. Kwa hiyo ndio maana nikaandika ule mstari wangu, lakini ile siku nilipokuwa kwenye kile kikao niliwaambia kabisa waandishi wa habari, ule mstari wangu kuanzia sasa hivi umekufa. Yaani kwamba sina shida na tuzo, mitaa yangu inanitosha. Yaani huo umekufa, kwa sababu lengo niloliona pale ni watu ambao wanahitaji kuinua vipaji vipya, kuvionyesha kwa watu kupitia tuzo. Kwa hiyo kinachohitajika nini? Ni support. Uwekezaji, sponsor, wanahitaji kupewa nafasi, nguvu, wanahitaji kubeba huu muziki wetu wa hip hop kwenda viral zaidi na international zaidi, kufanya muziki wetu wa hip hop kuheshimika kama ulivyokuwa zamani. Unazikumbuka tuzo fulani za kipindi cha nyuma zile zilikuwa ganoma.
Ndio sana.
Kwa hiyo sasa shout out kwa Brother Azma, umeona bana, na Aznas Award kwa kuja na kitu kama hichi hapa, kwa sababu kwanza kitaheshimisha wasanii wa rap, pili kitaibua vipaji vipya vya muziki wa hip hop, lakini pia tatu vitawafanya wasanii kupata challenge. Unajua sehemu yote unapopata challenge ni rahisi sana wewe mwenyewe kukaza. Yaani kwamba mimi hapa nisipofanya vizuri, hapa nisipofanya kitu kikali, mimi mwenyewe napigwa chini. Kwa hiyo sasa ni waga ni mbaya. Yaani kwamba unatakiwa sasa ukaze sana. Yaani unatakiwa uonyeshe kwamba mimi noma kuliko mtu fulani. Sasa hiyo ndio inakuzaga muziki wa hip hop, unajua. Kwa hiyo lengo ambalo nililiona ni kukuza zaidi muziki wa hip hop, kuheshimisha muziki wa hip hop, lakini pia na kumheshimisha msanii na kumpa heshima yake. Ndio maana pale nikasema Dogo Dee alisema kwamba watu ukikutana nao wanaongea, lakini ile kuonyesha ile kwamba bana we mkali, bana we noma, bana kuposti hata kuandika chochote inakuwa ngumu sana. Ndio maana tunadidimiza vipaji vinaonekana Tanzania hamna vipaji. Lakini sasa niseme tuzo za ambazo amekuja nazo Aznas, mimi niseme nimebless na niseme kama mpambanaji na kama msemaji mkuu wa wasanii wenzangu, vijana wenzangu, new generation, kupitia muziki wa hip hop, naweza kusema kwamba mimi pia nitakuwa mmojawapo ya wasanii ambao nitatangaza hizo tuzo vizuri na nitaongelea mazuri kupitia muziki wangu, kwa sababu ni kitu ambacho always nilikuwa nakipigania sana nipate watu kama hawa.
Dogo D, kuhusiana na Hip Hop Awards vipi?
Yeah. Kwanza kakaangu Azma, kwanza nipende kumpongeza sana kwa sababu amekuwa akiishi kwenye maono yake. Ujue ili swala la tuzo mara ya kwanza anatuambia ni kwa Rasco, si jana wala si leo, ni muda kidogo.
Yeah. Muda.
Kwa hiyo nimekuja kushangaa nilivyoona pia ana announce kwamba Tunahitaji kuita medias kwa ajili ya kutangaza tuzo zetu zitafanyika mwezi gani. Kwa hiyo nikaona kumbe anaishi kwenye kile ambacho anakiamini, lakini lengo lake kubwa Azma ni kuifanya hip hop ionekane ni biashara kwenye macho ya jamii, kwa maana ya kwamba kumuokoa rapa, kumleta kwenye biashara, kumbadilishia maisha kiuchumi, lakini pia hata wazazi waziwaamini kwamba Rasco Sembo yupo da anafanya kazi ya kuchana, Dogo D yupo da anafanya kazi ya kuchana. Unaona?
Mimi nimefurahi pia combination yenu ambayo mnaifanya.
Yeah.
Na ningependa kusikia ikiwezekana hata album ama EP ikatoka kati yenu. Lakini wakati napitia pitia katika comments za video yenu nilikutana na kitu ambacho kinasema pia kumekuwa kuna mfanano wa either ni style ama kuna kwenye kurap kuna shahabiana kati ya Dogo D pamoja na Rasco Sembo.
Na Rasco.
Hilo mnaliona nyinyi kama kuna namna mnafanana au ni watu tu kuna namna?
Sasa sisi noma.
Yani wakali.
Sisi ni noma.
Okay.
Yaani siku zote mtu akishakuwa mkali. Yaani ndio maana unaona hata ile beef ya Kendrick na nani yule?
Alikuwa na Drake.
Na Drake. Umeona bana? Beef yao ilikuwa noma sana sababu wote wakali wale.
Wakali.
Ushanielewa? Kwa sisi yani kuongelewa kwenye hizo engo, yani kuongelewa kwenye hivyo si kufanana, si kuongelewa si nini.
Yaani sawa sawa mwambie Messi unacheza kama Messi. Yaani yale sasa Rasco Sembo ni mkali, mimi ni mkali.
Unaona?
Sasa tufanyaje sasa?
Sasa tufanyeje?
Kwa hiyo ni ukali ambao umekutana hapa.
Kwa hiyo ukishaonekana umeona bana. Kwa hiyo ukali wetu sisi unawafanya watu wajue wamchukue D, wamchukue Sembo.
Sasa
Yaani sisi wenyewe tunawachanganya.
Yeah, yani
watapatapa.
na anachanganyikiwa sana.
Umeona bana? Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe tunawachanganya.
Anachanganyikiwa sana.
Kwa hiyo sasa tunavyowachanganya na wenyewe sasa wanaanza kutuchanganya na sisi.
Lazima anaanza kutuchanganya. Tufanye nini sasa?
Yaani kwamba nyie mnafanana.
Nyie mnataka nini? Tusifanane. Lakini Tanzania kibiashara tuko tofauti.
Tena ikifanana ndio inakuwa umeona?
Yaani hata akianza Sembo, they call me danger, yani vitu tofauti.
Yaani kila mtu ana style zake. Umeona? Unaona ni vitu vitu tofauti. Umeona bana?
Lakini unajua hii shida, mkianza kufanya vizuri au mkianza na kitu ambacho ni kipya, watu wanajitahidi kufananisha vitu vingi, wakiwakosa kwenye mistari watawapata kwenye sauti, watawapata kwenye nini.
Yeah.
Lakini nafikiri rap ni zaidi ya tone. Rap inaangalia bars, inaangalia the way ambavyo tuna deliver, anavyo deliver Sembo na mimi ni tofauti, punch ya Sembo na yangu pia ni tofauti, tone yangu pia na ya Sembo ni tofauti.
Yeah. Yeah. Tofauti.
Mimi na magoma yangu nikimwambia Sembo aliimbe hapa, utasema tu huyu ni Sembo, huwezi kusema mimi.
Tofauti. Yeah.
Kwa hiyo ndio tofauti yetu.
Na kuna madude ambayo D akiyaimba yeye, mimi siwezi kuyaimba kama anavyoyaimba yeye.
Yeah. Huwezi yeah, kwa sababu kila mtu ana kitu chake.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Na
Wameanza kujitetea kwamba tunafanana. Umeona point yao?
sio kujitetea tu, kuna watu wengine wanaanza kusema oh, wewe Roma Stamina. Sikiliza, sikiliza.
Stamina sasa.
Sisi sio Rostam. Hii ni Rasco Sembo, sisi sio kikosi. Huyu ni Dogo D, mimi ni Rasco Sembo. Yaani komenti nyingi ambazo tunaziona bana, unajua nyie mmekuja kama Rostam.
Tumekuja kama fulani, tumekujaje sasa sisi?
Sisi tumekuja kama Rasco Sembo na Dogo D. Umeona bana?
Sio roho.
Hata sisi kama kuna mtu labda anataka ubishani au ushindani wa hivyo, kwa sababu muziki si biashara, waitwe Rostam hapa jamani, wawekwe hapo.
Na weke beat. Itiwe beat hapo.
Rasco Sembo na Dogo D kaa hapa, pigeni biti lolote.
Beat lolote sisi bahati nzuri.
Umeona bana? Pigeni kaka, liwe biti la singeli, liwe la mapiano, liwe la hip hop, sijui kuba nini, sijui benga, lipigwa hapa.
Yeah. Lolote. Yeah.
Kwanza mimi najua pale ikipigwa singeli pale watu si watakimbia.
Kwa hiyo
Ikipigwa singeli watu watasikia hey, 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 wanatafutana mle. Kwa hiyo oya, sikiliza, si
Vitafuta.
mnaweza kupiga bato ya Rostam na
Definitely yes. Nini tusiweze kwa sababu issue ya uwezo, lakini tunaongelea ushindani ambao unatengenezwa na mashabiki.
yani sio kwamba eti sisi wewe siwezi. Yaani sisi tunaongelea katika ushindani ambao mashabiki wao wanautengeneza.
Yeah, lakini battle hatuwezi kushindwa.
Umeshaelewa eh? Katika picha. Lakini ukisema bato, yani sisi tuanze kupiga
Si misingi ya hip hop hiyo, utakuwaje mwana hip hop uogope kupiga battle?
ushindwe kupiga bato, umeona bana?
Tena mablaza wawe makini sana. Kuna mtu siku moja atakimbia studio. Yani huo ndo uhalisia.
Yani kaka, hiyo haipingiki, haipingiki.
au sio?
Yeah.
Na kingine cha kuongezea, labda cha kuongezea ni kwamba unavyotuona sisi kaka, unavyotuona sisi kaka tunakuja kuzika.
Yeah.
Yaani sisi hatumsurubu mtu tu, tunazika kabisa. Umeshaelewa? Kuanzia kwenye idea, flow, swag. Nikisema swag ni style, mionekano, idea kama content ni oya.
Wamekwisha.
Sisi noma sana.
Yeah.
Na sitaki watu waseme hapa jamaa mbona anajisifia sana. Tupige mangoma.
Yeah, tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Au sio?
Yeah.
Tufanye kazi. Tutakutana kwenye kazi, au sio bana?
Yeah.
Na ni ngumu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Dogo Dio unasema
Ni ngumu wale jamaa ku appreciate.
Okay.
Ni ngumu. Yaani hata wafanye nini, ni ngumu ku appreciate. Kukuta eti sio kaandika chochote, sio post, ni ngumu kwa sababu gani? Anaona kabisa watoto moto.
Anaona kabisa. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kuna mtu mmoja hapo pale alibless verse kwenye ngoma la Didi. Kwenye video kapotea.
Do.
Anajua kabisa atampeleka labda mdogo wetu na nini. Alibless fresh akakunjua roho. Lakini akapotea. Kona nyingi. Mdogo wangu hajawahi kusema si nini nini, hajawahi kufanya chochote. Lakini nakwambia ukweli.
Yeah.
Sisi ni rappers noma kabisa. Na sio hao tu kwamba sio wanakimbia. Rappers wengi sana wanatukimbia.
Yeah.
Kwani Dogo D ilikuwaje akakimbia?
Nafikiri wimbo wangu Alimtu nimefanya na kakaangu Stamina Sherwins. Kwanza nimpe hongera sana maua yake kwa sababu ya verse yake ilikuwa kali, lakini pia imenifungulia pia njia ya kuna sehemu ambayo imeniaminisha kwa watu.
Maua yake. Haya, alipiga verse la moto sana.
Unajua ukifanya kazi na brother lazima mtu aone kama sasa Stamina akamwamini Danger, kwa hiyo itakuwa noma. Lakini kwenye kushuti ujue sasa hivi muziki umebadilika. Sasa hivi sisi ambao tuna force sana kuonekana kwenye macho ya watu tunahitaji mavideo. Kwa hiyo napiga maclip hata 200, 100 kwa sababu nia yangu watu wanione sana. Wakiniona sura inakuwa ni virahisi sana kufanya brand izidi kuendelea, kwa sababu mimi nimefanya muziki nikiwa mdogo. Kwa hiyo ndio wameniona nikiwa mdogo. Kwa hiyo sasa hivi nikiwa mkubwa nahitaji videos. Kwa hiyo tulivyofanya audio, yes, ikatoka, nikamcheki tufanye video, nafikiri nilimcheki kakangu toka hata audio haijatoka. Ratiba zake zikawa ngumu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimeshoot, nimemtumia pia demo, nikamwambia brother, demo yetu hiyo tunakusubiri tu wewe tu utupe siku yako tushoot, lakini still haku reply, yani haku respond kama yupo tayari kushoot.
Mbio zilikuwa ni nyingi. Nyoosha tu maelezo, mbio zilikuwa ni nyingi.
Yeah, kwa hiyo mbio zinaweza zikatokea. Kwa hiyo tukabidi tuachie tu hivyo hivyo kwa sababu hatukuwa na namna wimbo taafu. Bahati mbaya unajua wimbo ulikuwa umeondoka na pressure ya kupata wimbo mkubwa watu wengi wanaujua.
Yeah.
Watu wanataka video, wanataka audio at the same time pia nao wanapata pressure, mtu anakuwa haonekani. Kwa hiyo ilitumia wiki 4 kumpata na tukamkosa kwenye video. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilikata tamaa kama msanii ambaye pia anajitafuta.
Imagine.
Unajua mimi nikiandaa budget na shoot kesho, alafu kesho yake nisipokupata wewe, ile hela siwezi kusema naweza na uhakika wa kuitunza baada ya wiki 2.
Ataipata tena.
Kwa sababu mimi pia tuna majukumu, tuna wazazi, tuna makodi, tunadaiwa. Kwa hiyo inakuwa inaturudisha nyuma. Kwa hiyo na appreciate alichokifanya, lakini kutoonekana kwenye video yake pia kwenye video yangu nafikiri pia ilinifanya watu wengi wakaniuliza maswali, watu wengi unajua mtu anapima userious kwenye vitu vingi.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akaona mimi nimezingua, mimi ananiharibia mimi tena picha, lakini kumbe brother pia kumpata ilikuwa kazi. Yeah, kwa hiyo hiyo.
Hakuwahi kusema kilitokea nini.
Kwa sababu nilikuwa namcheki mara nyingi alikuwa anaonyesha alikuwa na ratiba nyingi. Kwa mfano anaweza kuambia Jumatano tushuti, Jumanne ukimcheki anakuambia oh, nipo Mbeya, nikirudi tutashuti. Siku ya kurudi akiniambia nikimsubiria kimya. Kwa hiyo ndo shida ilikuwa ni mawasiliano.
Di kasubiri sana.
Yeah.
Yaani Di kasubiri sana.
Kwa hiyo shida ilikuwa mawasiliano ya.
Mimi si nilikuwa naye.
Kama wiki 4 ya nafikiri Rasco anaelewa ya.
Simu zinaita mpaka tunataka tumtimbie yani. Unajua tukasema labda tumfuate na kamera.
Yeah.
Stamina mbio.
Yeah, kwa hiyo changamoto ilikuwa
Akituambia kwamba bana yuko sehemu fulani, sisi tunaenda na kamera. Umeona bana. Lakini ndio hivyo bana.
yeah.
Lakini saluti sana, saluti sana kwa watu wote wanaojaribu, watu wote wanaojaribu kutukatisha tamaa, kuturudisha nyuma, saluti sana.
Hiyo imekuza, inatukuza lakini. Yeah, inatukuza hiyo. Yaani hiyo ndio inatufanya tunaachia madude makali. Sio anatumia panga gani? Maana alikati.
Sasa sijajua panga lao mara kisu chao pia kikati nyama vizuri, kwa hiyo inabidi wakang'oe.
Yeah.
Sasa mimi tumalize hapa, lakini kama mnalo la kusema, kwa sababu kuna watu ambao wamepokea vizuri, yote tumalizie hapa kusudi tusubiri hayo mengineyo mabalaa ambayo yanakuja kutoka kwenu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bana, Rasco Sembo hapa, au sio bana? Naondoka kama solo artist, siondoki kama kundi. Kama unavyoona hapa tupo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, alafu hatupigi majungu, alafu ukiona kama hivi ujue kwamba tushaabudu mpaka miungu namna hii. Mi shetani hapa, au sio bana? Rasco Sembo, kiboko proper vampire, nisiyenyonya damu za watu. Bana, kasikilizeni goma letu, tunawashukuru sana kwa support zenu. Goma liko YouTube, wewe ni nani featuring Dogo D Danger, au sio bana? Soon tunakuja na mabalaa mengine makali. Yeah.
Yeah.
Sembo.
Dogo D.
Yeah, kikubwa zaidi ni support. Yeah, tunahitaji support sana ya wadau, medias, lakini pia audience kwa ujumla, nguvu yao tunahitaji kubwa zaidi. Watu wana push lakini still tunahitaji nguvu zaidi. Dude ndo hilo, yani ni mwanzo tu, ndo mwaka umeanza, wimbo wa kwanza umetoka tukiwa pamoja huu hapo, lakini tuna magoma mengi sana. Kwa hiyo watu wazidi kutusupport, kutufollow kwenye account zetu, pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Rasco Sembo ya kwangu pia, kwa sababu anytime si tunaachia madude. Shetani umeanza kucheza tena vitu vyako.
Nafurahi. Hebu na nguo yake, unaona shetani katupimia sketi
Umeanza vitu vyako.
Karibu sasa hivi
kabisa.
Shetani nini?
tunaondoka sasa hivi, karibu klabu.
Nini tena?
Karibu klabuni kwangu.
Shetani. Hii class.
Yaani unaweza ukawa interview lakini kichwa kipo kitabu.
Karibu klabu.
Haya mavazi yenu mnahitaji, haya mavazi yenu kama mavazi.
Oya, unajua hii hapa imelala hapa milioni 2.
Hapa imelala milioni 2. Sijajua kwa huyu kwa sababu
Shetani si mtu wa.